Hakuna mwamini atakayepotea au kupokonywa mikononi mwa Yesu. That's what you tell an unbeliever. In fact, you have to believe for yourself first. Sio kakariri ukawaambie. Kwa hiyo unaamini kabisa hatupotei, hata wewe mwenyewe ukitaka. Nakwambia hata ukichukuliwa sasa hivi ukaenda kutwangwa, ukatwangwa kwenye kinu, ukasagwa sagwa, ukafanywa centrifugation. Unajua centrifugation? Unazungushwa ili uchanganyike vizuri, ukawa mchanganyo soft kama juisi ya miwa. Ikichukuliwa ile juisi ikipimwa, DNA ya mzee wako itakuwepo pale, because there is no way you can reverse it. Nawaambia siku zote, creation itself teaches us salvation. God beget his children by faith, kwa kuwapa roho wake, kama ambapo baba zetu na mama zetu walituzaa kwa natural way, kawaida, na namna ambapo hatuwezi kureverse uzazi wa Mungu. Yohana 1 kuanzia mstari wa 10. Yohana hapa anazungumza Yesu kuanzia juu pale. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. 14 anasemaje? Naye neno alifanyika mwili. Who is this ambaye ni neno, ambaye ni Mungu? Yesu, si ndio? So Jesus is the word which is God made flesh. Alikuwepo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. So basically hata aliowaumba hawakumtambua. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So it take power of God to become a child of God. It's not natural power. Asemaje? Ndio wale waliaminio jina lake. Kwa jina lake maana yake nini? Kazi yake au ofisi yake. Ndio wale waliaminio jina lake. Akasemaje? Waliozaliwa, angalia uzazi umetumika. Waliozaliwa si kwa damu, maana kuzaliwa kwa damu ni normal, natural, biological, si ndio? Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa it takes the power of God to be begotten by God. It is not by blood, it's not by flesh, but as many as received him, to them gave the power to become the son of God. So it is not like I just feel I am a son of God. It is by power of God. Na power of God ndo ina cast out darkness, ndo inaondoa death ndani ya mtu, alafu inaweka nini? Uzima. Kwa namna gani Mungu alikufanya kuwa mtoto wake? Ni kwa roho wake. Now you have the spirit in you, power of God. It is God dunamis. Tunajuaje power ya Mungu? Tunaona kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. It's a demonstration of the power of God. Kwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, tulipoamini nguvu yake katika ufufuo, tulizaliwa tukafanyika watoto wa Mungu. It took power of God. That's why you need a higher power to reverse that. Show me the power powerful than the power of God. Ukijibu hilo swali, basi wokovu wetu unawalakini. Lakini there is no power than our God.